Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba BABALEVO bwana ameamua aelezee. Hatimaye ni kwamba BABALEVO bwana ameamua aelezee, afunguke kuhusiana na sababu ambayo imepelekea yeye kupigwa na Harmonize. So ni kwamba BABALEVO amepata nafasi mara tu baada ya kufuata taratibu ambazo zilitakiwa azifanye kwa siku ya jana. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba ukishambuliwa kawaida ni kwamba lazima kwanza ukachukue PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu hospitali, lazima kwanza upite polisi. Lakini pia vile vile BABALEVO amemchukulia RB Harmonize kwa ajili ya kufuata hatua za kisheria zaidi dhidi yake baada ya hilo shambulizi ambalo anadai kwamba amefanyiwa na Konde Casino. So issue nzima ni kwamba imetokea casino. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba casino bwana ni sehemu za starehe ambazo watu waga wanaendaga, hususan ni sehemu ambazo ni very expensive by the way. Sio sehemu labda ya kwenda mtu ukiwa na shilingi 20,000 10,000 kama bar. Casino bwana watu wanaendaga huko kwa ajili ya mambo mengine extremely zaidi. Bwana nadhani tunafahamu kabisa kwamba, lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wanaendaga kule bwana, kuna michezo mingi tu ya kiutu uzima kama vile kuna zile poker games na vitu vingine kama hivyo. Poker games ni kama kamari fulani hivi ambazo ziko very advanced, na huko zile pale bwana ni ruksa kabisa mtu kucheza, kwa sababu wale huaga wamekata kibali, wana kibali cha kufanya hivyo vitu. So hiyo ni moja kati ya hobby ambayo Harmonize yuko nayo, lakini pia vile vile tunafahamu BABALEVO naye pia ndo mambo yake na Rayvanny pia. So ni kwamba kwa mujibu wa BABALEVO amedai kwamba walikuwepo katika meza moja, yeye BABALEVO, Harmonize, Rayvanny pamoja na Aba Process, namzungumzia producer wa Marioo yule Aba, na so wote walikuwepo katika meza moja huko casino. Na kitu ambacho kilikuwa kimetokea ni kwamba kulikuwa kuna watu wengine pia walikuwa wanacheza. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kuna kula na kuliwa, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba kulikuwa kuna jamaa alikuwa amekula takribani bilioni 1 za Kitanzania, na huyu jamaa kutokana na furaha ya kula bilioni nzima katika mchezo wa poka huko kasino, ni kwamba ni mtu ambaye anafahamiana na BABALEVO. Umeona bwana. Sasa huyu jamaa yeye kwa kutokana na furaha alikuwa nayo na BABALEVO alikuwa pia katika meza hiyo, basi moja kwa moja bwana akaona ngoja ampe kama tip, yani ampe tipu au ampe BABALEVO chips za milioni 10. Nikisema chips simaanishi chips viazi, hapana, ni chips vile vidude vya duara ambavyo huaga watu ambao wanachezaga kamari au poka huko kasino, basi watakuwa wanavifahamu kwamba hivi vitu bwana vitakuwa na thamani tofauti tofauti kuanzia milioni, milioni 2, 5 na 10 na kuendelea. So huyu jamaa yeye alivyoshinda ile bilioni tu moja kwa moja bwana akampa BABALEVO hizo chips za milioni 10 wagawane meza nzima, na pale kulikuwa kuna watu wengi. Hivyo basi BABALEVO ikabidi aende akachange ili awape watu milioni mbili mbili ambao walikuwepo pale, kwa jinsi ambavyo huyu jamaa ambaye alikuwa ameshinda alivyokuwa amerequest. So BABALEVO alivyochukua zile chips za milioni 10 ni kwamba wakati anaenda counter kwa ajili ya kuzichange, basi hapo ndipo Harmonize alikuwa amelewa. Kwa mujibu wa BABALEVO mwenyewe anadai kwamba Harmonize alikuwa amelewa, moja kwa moja akampokonya kile kidonge kimoja cha milioni 5 na akasema kwamba mimi nachukua 5, wewe baki na 5, hiyo 5 ya kwako gawana na washikaji wengine, kitu ambacho BABALEVO kilikuwa kimemkera na akanyamaza. Walivyorudi mezani ni kwamba Harmonize bwana akaweka ile chip kwa ajili ya kuendelea kucheza kamari, BABALEVO akaichukua. Harmonize akamuuliza mbona umeichukua wakati mimi nilikuwa nacheza? Akasema Harmonize, BABALEVO akaja akajibu kwamba bwana, hii ni hela yetu na sisi ndo tumeambiwa tugawane, kwa hiyo lazima urudishe bado milioni 3. So hapo ndipo ugomvi ulipoanzia. Harmonize alichukizwa na kitendo hicho, ndipo hapo akamvamia BABALEVO na kumkunja. Na kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa BABALEVO, the way ambavyo alivyokuwa anaelezea, hakuweka wazi kwamba alipigwa mangumi, hapana, ni kwamba yeye amedai kwamba Harmonize alimkunja na kumning'inia shingoni, kitu ambacho kilimfanya ajisikie maumivu makali sana shingoni, na baada ya muda kidogo watu ndo wakaja wakagombelezea. Lakini BABALEVO akaendelea kusema kwamba sababu ambayo ilimfanya yeye asireact kwa ajili ya kujitetea wakati Harmonize amemkaba ni kwamba alidai kwamba pale ni kasino na ni sehemu ambayo watu wameenda pale kwa ajili ya starehe, na pale kuna watu wana fedha nyingi, kuna watu pale wameshinda mpaka mabilioni ya fedha. Sasa ukianzisha fujo mkaanza kupigana, baadhi ya vitu vikipotea au fedha za watu zikipotea, pesa zikivurugika pale zikamwagika mwagika hovyo, basi moja kwa moja inaweza ikakukosti na ukatakiwa kulipa mabilioni ya pesa, kitu ambacho kinaweza kikaleta matatizo katika maisha yako. Na pia vile vile kitu kingine ni kwamba Baba Levo anasema kwamba wakati harmonize amemkaba ni kwamba yeye Baba Levo kiukweli anadai kwamba issue za kupigana yeye alishaacha kwa sababu alishawahi kupiganaga huko zamani, na hiyo issue ilimcost yeye, familia yake pamoja na watu wa karibu, kwa sababu alifungwa mwaka mmoja jela, kitu ambacho kilifanya watu wake wa karibu waliteseka sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu ambaye anatafuta riski kwa ajili ya familia yake. So hicho ni kimoja kati ya vitu ambavyo vilimfundisha mambo mengi sana Baba Levo. Kimoja hapo ni kwamba kuto kupigana kabisa. So hicho ndo kitu ambacho alizungumza Baba Levo, na kuna page nyingi tu leo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue ambayo Baba Levo ameiweka wazi. Kwa mfano hapa bwana, kuna page ameandika kwamba Baba Levo amesimulia ilivyotokea usiku wa jana mpaka harmonize kumpiga. Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba chanzo cha ugomvi ilikuwa ni chips za milioni 10 za kasino walizopewa na tajiri kasino wagawane. Umeona? Alafu akaelezea hapa kwamba bwana, kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo amedai kuwa chanzo cha ugomvi ni baada ya tajiri mmoja kushinda zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kasino na kuwapa chips zenye thamani ya milioni 10 yeye na Harmonize na watu wengine waliopo kwenye meza wagawane. Kwenye kuto kupata usawa kwenye kugawana ndipo ikasababisha timbwili kati ya Baba Levo na Harmonize. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Baba Levo ameeleza sababu ya kushushiwa kichapo na Harmonize huko kasino. Chanzo cha ugomvi ni kwamba tajiri alishinda mabilioni huko kasino, akanipatia milioni 10 tugawane na wenzangu. Harmonize naye akataka mgao, ila akachukua milioni 5, wakati nawaambia arudishe ndio akaanza kunikaba. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa mujibu wa Baba Levo kuhusiana na hiyo au sakata zima la ugomvi ambao uliibuka kasino, ikapelekea kwamba Baba Levo akaja kutangaza Instagram kwamba Harmonize amemshambulia, na ni kitu ambacho yeye ameamua kuchukua hatua za kisheria kwa ajili dhidi ya Harmonize kwa kitu ambacho kimetokea. So bwana, mambo yanazidi kuwa mazito na hii story imezidi kushika hatamu na watu wengi sana wameanza kuifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo limefanya watu wengi sana jana walishtuka sana mara tu baada ya Baba Levo kutangaza kwamba ameshambuliwa na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza siku hii ya leo baada ya hii habari au jinsi baada ya Baba Levo mwenyewe kuexplain jambo ambalo limetokea. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Pika Basa 86 anasema kwamba Baba Levo hajawahi kusemaga uongo kwenye issue serious hata siku moja. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Ismail Shija anasema kwamba bwana, video ushaiona kwenye comment section unatafuta nini? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kupigwa haki yake huyu jamaa na pua yake amezidi sana. Amezidi sana sifa. Kwa ndugu anasema bwana, kwani mbona anaongea yeye tu, Harmonize yuko kimya? Kwa ndugu anasema bwana, ila hii ni aibu da, wasanii mnafeki sana maisha. Kwa ndugu anasema kiukweli Baba Levo hanaga uongo, alichozungumza inawezekana ndicho ambacho kilichotokea. Umeona bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, Baba Levo na Harmonize wote ni maombaomba huko kasino, kumbe jamaa amekuja kuandika hivyo na kucheka sana baada ya kuona hiyo issue. Kuna mtu mwingine anasema kwamba Baba Levo ni kama malaika, hasemagi uongo. Kuna mtu hapa anaitwa Suma amesema kwamba bwana Harmonize ni mjinga, yeye ni msanii na pesa hana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo Harmonize na Baba Levo walikuwa wanang'ang'ania pesa za msaada huko kasino. Kwa ndugu anasema bwana Harmonize anajishushia kweli brand yake, anajishushia heshima. Msanii mkubwa kama yeye anagombaniaje milioni 5 na Baba Levo? Hii kwa kweli ni aibu. Umeona bwana. So hili jambo bwana, kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana, kila mtu amekuwa na mixed feelings. Kuna wengine wanaona kwamba okay, kitu ambacho amezungumza Baba Levo ni kweli kabisa, lakini kuna wengine wanasema kwamba hapana, kitu alichozungumza Baba Levo si kweli, kuna jambo lingine litakuwa limejificha lililopelekea Harmonize amvamie Baba Levo kiasi hicho. Lakini pia vile vile kuna wadau wanataka waone video ya huko kasino, nini haswa kilikuwa kimetokea. Lakini pia vile vile jambo lingine ni kwamba watu wanadai kwamba kwa namna moja au nyingine Harmonize anaweza kawa kama vile amejishushia kweli kweli brand kwa kugombania milioni 5 na Baba Levo.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau na kipi cha kusema kuhusiana na hili sakata, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Lakini katika huu mzozo wote ni kwamba Harmonize yeye hajazungumza chochote mpaka sasa hivi. So weka maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.